Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nzuri nataka tuongelee siku ya leo. Hivi tunaposema ni utamaduni wetu, tunakosea? Maana kuna watu wengi sasa hivi wanapotenda jambo lao, utakuta mtu anasema kwamba ni utamaduni wetu. Anakosea ndio ama hapana? Kuna tamaduni nyingi hapo zamani ambao mababu zetu walikuwa wanazitumia na kipindi chao zilikuwa kabisa zinaenda vizuri, lakini tamaduni hizo kwa kizazi hiki ambacho tuko nacho zinakuwa sasa zinaua, zinadhulumu, zinatendea watu hata ukatili, pia zinatenganisha jamii moja kwa nyingine. Kuna umuhimu wa kuendelea kuzingatia tamaduni hizo, lakini ninavyojua ni kwamba tamaduni nzuri ni ile inayotenda haki, inajua utu na inaheshimu watu. Hiyo ndio tamaduni nzuri. Lakini pale unapoona tamaduni inakuwa inadhulumu, inakuwa inaumiza, hata kutenganisha watu, hiyo sio tamaduni ambayo sisi tunaweza tukaizingatia. Na kwa sasa hivi kuna vitu vingi vinavyotokea ambao sio halali kabisa katika dunia yetu. Pale unapokuta mwanamke ameolewa na mtu kutoka kwa kabila yao, mwanamke huyo anateswa katika nyumba hiyo, na mwanamke huyo anashindwa kutoka katika nyumba hiyo kwa sababu anaogopa ya kutoka, kwa sababu anazingatia mila na desturi za kabila yao. Unakuta mtoto mdogo wa miaka 10 anaolewa na mbabu wa miaka 60. Huyo mtoto kila siku analia, hana amani kabisa katika nyumba hiyo, lakini kwa sababu ameolewa katika mila na desturi za kabila hiyo, huyo mtoto analazimika kukaa hapo. Kweli tamaduni hizo zinazogeuza watu ama zinazotendea watu ukatili ni tamaduni za kushika kweli? Nafikiri kwamba umefika muda wa sisi kuweza kubadilika. Zile tamaduni tunazogundua kwamba hazitendi haki, hazizingatie utu na hazina heshima, ni lazima tuziondoe, maana hizo ndio zile tamaduni zinazodhulumu, zinaua na zinatenganisha watu. Muda umefika wa sisi kuweza kubadilika, tuweze kubadilika na tuweze kusonga mbele. Sio kila tamaduni ambao mababu zetu zilikuwa nzuri kwao kwamba zitakuwa nzuri kwa kizazi hiki tunachoishi. Lazima tubadilike, na matumaini kwamba unapogawa mada hii na mtu mwingine na uweze kutoa maoni yake, alike video zetu na kushare video zetu, na Mungu ataenda kukubariki. Asante sana.